Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili yako mpendwa, wewe ambao umepata neema hii ya kusikia ujumbe huu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametupa neema ya kuachiliwa. Huu ni mwaka wetu wa maachilio. Maana kila mtu anayesikia ujumbe huu ni mwaka wake kuachiliwa. Na Mungu ametupa neema mwaka huu mwezi wa 11 tarehe 2 mpaka tarehe 5 tutakuwa na mkutano ambao utaongozwa na baba yetu Mtume Nabii Josephat E.Mwingira. Katika mkutano huu unaitwa mkutano wa maachilio. Kwa hiyo wewe ambaye una mateso mengi au una mateso aina yoyote ya mateso, basi mkutano huu unakuhusu sana. Na tunaposema mkutano wa maachilio hatuzungumzii tu eneo la afya, tunazungumza eneo la uchumi, eneo la ndoa, maeneo mengi. Wengine wana shida kazini. Kazini kwao yeye ana mtu wa kukataliwa, mtu ambaye haeleweki, hajawahi kupata promotion. Mwaka huu wa maachilio ni mwaka wako ambao unatakiwa kuachiliwa kutoka kwenye hiki kifungo kinachokataa wewe usisonge mbele ili ukapate ile nafasi yako. Na wewe ambao una shida ya uchumi, uchumi unapotea kila wakati, huoni fedha zinaenda wapi, ni wakati wako kuachiliwa ili ukaone zile fedha ambazo unazitolea jasho ukazitumia. Karibu sana katika mkutano wa maachilio Songea yote, yani mkoa wa Ruvuma wote na Songea yote tutakuwa mahali hapo. Kwa hiyo popote ulipo, hata unanisikiza uko Dar es Salaam, uko wapi, una ndugu yako Ruvuma, una ndugu yako katika eneo lote la Ruvuma, mwambie aweze kuwepo tarehe 2 mpaka tarehe 5. Mkutano utaongozwa na Mtume na Nabii Josephat Elias Mwingira. Ni mwaka wa maachilio. Karibu sana uachiliwe. Mungu akubariki. Amen.